Tumewasili salama hapa mkoani Singida kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya Singida Big Star. Na maandalizi yote kama kocha alivyoelezea, maandalizi yako vizuri, wachezaji wako vizuri sana, na vibali vyote vya wachezaji ama leseni za makazi kwa ajili ya wachezaji wetu wa kimataifa. Kama mnakumbuka, tuna wachezaji 12 wa kimataifa kutoka mataifa mbalimbali hapa Afrika. Tayari zoezi imeshakamilika. Tunamshukuru sana CEO wetu Bwana Thabiti Kandolo ambaye aliweza kushughulikia mambo yote, na tayari wachezaji wako huru. Squad nzima ile ya timu ya Tabora United iko vizuri kwa ajili ya mtanango wetu ambao utapigwa katika uwanja wa Liti. Tuko vizuri sana. Mara baada ya kupata hizo taarifa kwamba wachezaji wetu wale wa kigeni vibali vyao bado havijakamilika, kwa kweli sisi tulikuwa tumejipanga. Kama unavyojua, mtu ukishajipanga kwenda kumkabili mtu ni kwamba zile nguvu zote umeshakusanya nguvu zote kwa ajili ya mchezo huo. Kwa hiyo sisi tulishtuka sana na tukaanza taratibu zote za mipango ya kufanya zoezi zima ili wachezaji waweze kupata vibali, na sisi tulipokea kwa mshtuko mkubwa sana, na pia mashabiki wetu walipata hofu. Ni simu nyingi sana tulipata kutoka kwa mashabiki mbalimbali wa Tabora United ambao wako Tabora na wengine wako nje ya mkoa wetu. Simu zilikuwa ni nyingi, maswali yalikuwa mengi kujiuliza ni kwa nini imekuwa hivi. Kwa hiyo kama mnafahamu, ilikuwa ni kama ni tukio la, ilikuwa tukio yani kama tukio kubwa hapa Tanzania, maana simu zilikuwa nyingi sana. Kwa hiyo nisingependa kuzungumzia kwa undani hilo swala, maana tunashukuru TFF wameweza kutuunga mkono ama kutusaidia ili kupata vibali vyetu. Kwa hiyo na sisi tunashukuru Mungu, vibali vimeshakamilika, squad nzima iko fresh sana, iko poa. Tulikuwa tunawaamini, yani wale wachezaji kwamba Azam tungewaingiza katika mchezo ule, Azam alikuwa toboi goli hata moja. Mimi nakuhakikishia tuna uwezo sana, wachezaji wana morali kubwa, tuna wachezaji bora ambao tumewasajili, wachezaji ambao kwa kweli hata kama ikija timu gani sisi hatuna hofu ya kuweza kupambana nao. Sisi tuna uwezo mkubwa kutoka wa, tuna uwezo mkubwa sana kuwafunga Azam hata zaidi ya magoli mawili. Maana tulipokea barua kutoka BMT takriban kama wiki mbili tatu zilizopita, lakini wao BMT walichelewa kupeleka barua TFF ya kubadilisha jina haraka. Kama mnakumbuka, ili jina la KITAYOSCE lipo kwenye ratiba. Ilipotoka ratiba ilikuwepo, lakini BMT walichelewa kupeleka barua hii, mabadiliko yanaenda kufanyika ya haraka sana. Lakini ndio hivyo, tunashukuru Mungu leo jina limebadilika rasmi na sisi tumeona pale Tabora United. Na mimi mwenyewe napenda kuambia kwamba ndo tumeanza. Ni mchakato ni mrefu sana, kama unavyojua timu yetu ilikuwa na mambo mengi sana. Kwa hiyo ndio tupo katika mambo mengi ya kuweza kubadilisha jina na mambo mengi. Kama mnajua tayari nani wachezaji wetu wale kigeni tayari tumeshakamilisha zoezi. Kwa hiyo mambo yalikuwa ni mengi sana. Ndio tunaenda kuanza ligi rasmi dhidi ya Singida Fountain Gate hawa ama Singida Big Star, mimi napenda sana kuwaita. Ni mechi ni ngumu sana, mechi ni ngumu. Singida wamesajili wachezaji wazuri licha ya changamoto walizokutana nazo, lakini bado wana ubora wa wachezaji. Ni mechi ngumu sana kwetu, tunaienda kuiangalia kwa upana mkubwa sana. Kwa hiyo sisi tumejipanga, wachezaji wote wamejipanga, na watoa hofu tu mashabiki wetu kwamba tutaenda kuwafurahisha.